Asante sana Mheshimiwa mbunge mstaafu. Sisi tunashukuru kwa hichi kidogo ambacho tumekipata, lakini wimbi tuliobaki nalo ni kubwa. Kwanza mazingira ya kiafya kwetu hapa sasa yameshakuwa sio rafiki, lakini hata hali ya kimaisha kama ulivyotembelea kule bondeni, kama ulivyokuona, ina maana Matandu wote unaokuona huko hauna akiba ndani hata ya nusu ya kilo ya unga. Walitegemea hivyo mbulula za mpunga zilizobakishwa waliobakia, lakini nayo hatua ya mwisho vimemaliziwa. Hata kuna mwananchi mmoja Saidi Lipende, yeye naye alipulula. Saidi Lipende hapa yupo, alipulula mbulula zake, alishazikafua, kesho azihamisha zilete sehemu ya kuzihifadhi. Usiku amekuja maji, sasa hivi kauona huo mpunga, lakini ushakuwa kilungo. Kwa hivyo pamoja na hangaika yako, na sisi tunakuombea upite kuhangaika. Hali ya Matandu kwa mpango wa chakula ni ngumu zaidi, ngumu sana. Watu wanaweza kupata magonjwa ya kuambukizwa, lakini magonjwa yanaweza kupata rahisi kwa sababu ya njaa.
Kama anavyosema bi mkubwa, unajua kufikia mara binadamu tunatofautiana.
Sogea kidogo.
Baba akaomba, yaani kuna mwingine ataangalia tu mazingira. Kikweli afya, utaratibu wa kiafya kiupande kwa eneo hili umekuwa sio rafiki kabisa, hususan kwa wenyeji na sisi pia ambaye tunazunguka hapa. Lakini kingine, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kujalia moyo huo kwa hawa ambao wamekuja hapa, kwa sababu kabla ya wewe kuna watu wamekuja wamepita, lakini hawakuna walichokifanya. Yaani sio hiki cha Mbayuwayu, hata cha sisimizi hapa hakijatokea.
Hata kuongea na sisi.
Yaani mimi nakuomba Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo au zaidi ya huo na akulipe pia. Mimi ni mpita njia hapa.
Wa magodoro nimeongea naye, anasema wakimaliza kutengeneza hizi daraja tu atakuja tena kutoa magodoro, vyandarua. Mnakumbuka eh? Yule Mwarabu yule mnakumbuka eh? Kwa hiyo nimeongea naye, inshallah, semeni inshallah kwamba Mwenyezi Mungu ule moyo awe nao aje tena kutusaidia. Na sisi tutaendelea kutafuta nani wafadhili, ili kwamba hiki tunachokitoa tukipata kingine tutaleta, tukipata kingine tutaleta, na inshallah Mwenyezi Mungu, hatuwezi kufanya yote, lakini tujitahidi. Kuna ndege mmoja anaitwa Mbayuwayu. Mnajua Mbayuwayu alivyokuwa anachoma moto Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alivyokuwa anachoma moto Mbayuwayu.
Na hii ndio gari ambayo mzee Bwege ameiomba kwa Bwana Halis. Imeshawasili hapa wilayani Kilwa kuja kutoa msaada wa magodoro, shuka na neti. Iko wilayani. Mbunge staafu ndio chanzo cha kufika kwa gari hili, lakini licha ya kufika kwa gari hili hakupata taarifa mbunge staafu kwamba alichokiomba amekipata, kimeshafika kwa mkuu wa wilaya. Lakini naye tulikuja naye kwa pamoja hapa, amekuja kujionea mwenyewe namna ya gari aliyoiomba na imefika. Anawashukuru sana waliotoa, Mungu awape.